Ni taarifa ya mwandishi wa habari Eugene Peter ambaye leo asubuhi kupitia kurasa za Millardayo alitangazwa kutokujulikana aliko, na taarifa iliyotufikia hapo punde ni kwamba amepatikana mchana huu akiwa amelazwa katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa MOI, Eugene alifikishwa hospitalini hapo Desemba 31, 2024 akitokea hospitali ya Mwananyamala akiwa amepoteza fahamu na akiwa na majeraha mikononi na kichwani yanayotajwa kuwa yamesababishwa na ajali ya pikipiki ambayo alilazwa kama mgonjwa asiyejulikana. Utambulisho wake ulijulikana kama unknown. Eugene ambaye wakati wa kutoweka kwake alikuwa amechukua likizo ya kazi mwishoni mwa mwezi Desemba, hakwenda nyumbani kwao Arusha kama ilivyotarajiwa, wala hakuonekana nyumbani kwake Ubungo, na simu zake hazikuwa zikipatikana. Ndipo ndugu jamaa na marafiki wakishirikiana na ofisi yake ya Ayo TV walipoanza kumtafuta katika maeneo mbalimbali. Ayo TV inawashukuru wote walioshiriki katika jitihada za kumtafuta, wale wote waliofanikisha kupatikana kwake, ikiwemo taasisi ya MOI ya Muhimbili. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Ni taarifa ya mwandishi wa habari Eugene Peter ambaye leo asubuhi kupitia kurasa za Millardayo alitangazwa kutokujulikana aliko, na taarifa iliyotufikia hapo punde ni kwamba amepatikana mchana huu akiwa amelazwa katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa MOI, Eugene alifikishwa hospitalini hapo Desemba 31, 2024 akitokea hospitali ya Mwananyamala akiwa amepoteza fahamu na akiwa na majeraha mikononi na kichwani yanayotajwa kuwa yamesababishwa na ajali ya pikipiki ambayo alilazwa kama mgonjwa asiyejulikana. Utambulisho wake ulijulikana kama unknown. Eugene ambaye wakati wa kutoweka kwake alikuwa amechukua likizo ya kazi mwishoni mwa mwezi Desemba, hakwenda nyumbani kwao Arusha kama ilivyotarajiwa, wala hakuonekana nyumbani kwake Ubungo, na simu zake hazikuwa zikipatikana. Ndipo ndugu jamaa na marafiki wakishirikiana na ofisi yake ya Ayo TV walipoanza kumtafuta katika maeneo mbalimbali. Ayo TV inawashukuru wote walioshiriki katika jitihada za kumtafuta, wale wote waliofanikisha kupatikana kwake, ikiwemo taasisi ya MOI ya Muhimbili. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Ni taarifa ya mwandishi wa habari Eugene Peter ambaye leo asubuhi kupitia kurasa za Millardayo alitangazwa kutokujulikana aliko, na taarifa iliyotufikia hapo punde ni kwamba amepatikana mchana huu akiwa amelazwa katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa MOI, Eugene alifikishwa hospitalini hapo Desemba 31, 2024 akitokea hospitali ya Mwananyamala akiwa amepoteza fahamu na akiwa na majeraha mikononi na kichwani yanayotajwa kuwa yamesababishwa na ajali ya pikipiki ambayo alilazwa kama mgonjwa asiyejulikana. Utambulisho wake ulijulikana kama unknown. Eugene ambaye wakati wa kutoweka kwake alikuwa amechukua likizo ya kazi mwishoni mwa mwezi Desemba, hakwenda nyumbani kwao Arusha kama ilivyotarajiwa, wala hakuonekana nyumbani kwake Ubungo, na simu zake hazikuwa zikipatikana. Ndipo ndugu jamaa na marafiki wakishirikiana na ofisi yake ya Ayo TV walipoanza kumtafuta katika maeneo mbalimbali. Ayo TV inawashukuru wote walioshiriki katika jitihada za kumtafuta, wale wote waliofanikisha kupatikana kwake, ikiwemo taasisi ya MOI ya Muhimbili. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.